Ili jambo sisi alikuwa na umuhimu wa kulijua, kwa sababu hata leo mimi nazungumza hapa, nazungumzia maisha ya yeye kukopa, itabidi na yeye aje ayazungumzie maisha yangu, maana hata mimi nyumbani nakopa maharage. Hata nyumbani mimi nakopa maharage, dukani watoto wanakula.
Nyumbani kwako.
Sehemu ya kawaida kukopa brother.
Wewe madeni ni kawaida tu.
Yaani deni ni kawaida kwa Mungu kwenyewe, bado una deni kwa Mungu na hujalilipa, unashangaa deni babu. Wewe mpaka sasa hivi unapumua hapa una deni na Mungu, pumzi yake ushalipia wewe. Amekupa utaratibu gani wewe Mwenyezi Mungu? Amekuumba uje kuwa nani hapo? Akakupa pumzi na akakupa kila kitu. Nimekuumba uje kuwa nani? Kwa hiyo swala la deni hata kwa Mungu pia tuna madeni na hatujayalipa. End of the day utaenda kulipa deni lako kwa namna yoyote. Ila hana faida na deni lako wala hana hasara na deni lako. Ila ni mpangilio tu kwa hivyo kwamba unaishi kwa mfumo huo, wewe una deni. Hana faida nalo deni lako. Ukilipa usipolipa, Mwenyezi Mungu hana hasara na deni lako. Kwa sababu ukilipa jema lako, usipolipa baya la kwako. Ye maisha mengine anawaachia nyewe wenyewe muendelee kuishi. Kwa hiyo swala la deni nomo sana. Tena deni ni kitu chochote ambacho kwenye moyo wako wewe umeahidi nitakitekeleza na bado hujakitekeleza na bado uko hai. Hilo ni deni. Hata kama ulimwahidi mwanamke nitakuoa na bado hujamuoa mpaka leo, hilo ni deni na utahitajika kulilipa.
We
Ndio maana ya kwamba nitalipa kila chembe ya jema na nitalipa kila chembe ya baya. Hilo ni deni. Au unavyoelewa deni wewe mpaka Harmonize aende akakope milioni 1000 ndo deni? Hapana. Deni ni lile ambalo hata alivyoenda kukopa nafsi yake ilibeba kwamba naenda hiki kitu kukikopa na nitakilipa.
milioni 300.
Hata ikiwa 500.
Unadhani upande wa pili namna wanavyomshambulia kwamba Harmonize ameaibika, Harmonize alichukua pesa akaenda kununua renji. Upande wa pili wanavyomzungumzia Harmonize kwamba kijana hivi na hivi si na nini, unawaonaje?
Au ndo wale ambao hawapendi mafanikio ya mtu, au ni watu ambao tayari huyu mtu wanamchukia kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wanapoona anapata kijidosari, wao wanakikuza ili lije kuwa dosari.
Kuna watu wanakuza jambo.
Ehe, wanalikuza ili liwe dosari kwa sababu hawampendi huyo mtu, hawamuhitaji, hawavutiwi naye kwa sababu ambazo wao zipo kwenye mioyo yao.
Kumekuwa na maoni kwamba mwanamuziki ukiwa na matukio kuna mambo ambayo yanashuka kwenye muziki wako.
Inategemea na hilo tukio, kwa sababu wanaokushusha ni wale waliokupandisha kwenye hizo chat, ila wanaokushusha kwenye riziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la kunishusha wewe kwenye chat wakati Mwenyezi Mungu hajanishusha kwenye riziki yangu, wewe unatwanga maji kwenye kinu. Kwani wewe nikuulize leo Harmonize akae kimya asifanye mziki Tanzania atapotea, atakuwa hajulikani tena? Si anajulikana kama kuna Harmonize? Kwa hiyo ndipo hapo tunapoona kwamba sehemu ya riziki Mwenyezi Mungu ndo ameibeba vile vile. Kwa hiyo wewe nishushe kwenye chati ya mziki, nishushe kwenye chati ya mpira, nishushe kwenye chati ya ngumi kwa tekniki zako wewe unazozifikiria. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajanishusha kwenye riziki, unatwanga maji kwenye kinu.
We
Ndivyo ilivyo, kwa sababu wakati unanishusha utashangaa naitwa taifa lingine kwa pesa nyingi. Ukiuliza kwa nini mnamuita, wale watakwambia tunataka tumuone huyo mtu kwa sababu ameshuka. Sasa unajiuliza mtu ameshuka mnamtakia nini? Ndivyo pale Mwenyezi Mungu anapokuja kuona kwamba sehemu ya riziki yangu wewe huwezi kushusha. Kwa hiyo hizo chati kama watashusha chati, acha washushe, kwa sababu wao ndo wanaozipandisha hizo chati, ndo wanaoziweka hizo chati. Tunasikia hata maneno mengine, ngoma zinaenda kwenye chati huko za mabilibodi za nini, mtu anakwambia anatoa hela huyo. Au hujawahi kuyasikia maneno kama hayo? Anatoa hela huyo. Ina maana na wewe nyimbo yetu tunavyoileta pale kwako ikipanda kwenye chati tunaleta hela. Kwa hiyo hapo inakuwa tatizo.
namna mwanamuziki Harmonize anavyokimbiza muziki wake unaonaje?
Rajabu anapambana, labda tu niwe mkweli kwa hilo, kwa uwazi. Anapambana kile anachokiamini, anakipambania kile anachokiamini. Sawa? Kikubwa zaidi anachokifanya huyu jamaa, anasoma alama za nyakati. Niishi vipi? Niweje? Hapa natakiwa nifanye nini? Ingawa hivyo vyote anavyovisoma yeye havitakuwa viko sawa kwa wote, lakini katika 100% tunachukua 70%. Ikiwa imefanya vizuri kwenye 70%, 30% imefeli, wewe umefanikiwa, kwa maana tuna mapungufu, hatuwezi kukamilika. So kikubwa ni hicho, jamaa anapambana na bado yuko kwenye laini yake.
Laini yake yupo. Siwezi kumwambia toka huku pita huku wakati yeye ameamini pale na ninayaona mafanikio anayoyapata juu ya kuamini pale. Hapana. Huku nako na mimi kwamba Harmonize angepita huku, acha huku nipite mimi, yeye nimwache apite huku kwa ambako ameamini, kwa sababu naona mafanikio anayapata sehemu ambayo amejengea imani. Yes.
Nakumbuka mwaka jana alizungumza kwamba mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa tuzo za kila aina ndani ya mjengo wa Konde Gang.
Ya yote yanawezekana, ila kwa sasa hivi hilo tusilizungumzie kwa sababu hata hiyo 2024 haijaisha. Kwa tutakuja tulizungumzie baada ya mwaka kuisha.
We.
Yes, kwa sababu hata nikisema nimzungumzie sasa hivi kwa hilo, bado yupo kazini anapambana. Sasa unaanza kuniuliza mshahara mwisho wa mwezi haujafika, tutakuwa unanikosea. Tutakuwa unanikosea, tusubiri mwisho wa mwezi umefika ndio tuulizane habari za mishahara.
Unavyoona mwanamuziki Harmonize mwaka huu atanyakua tuzo kubwa za Marekani kama tunavyoona wasanii kutoka Nigeria kina Wizkid, Davido, Burna Boy wanavyonyakua tuzo.
Tuachie muda utatupa majibu juu ya hilo. Ila mimi naamini anachofanya. Yes. Yeah.
Naamini anachokifanya.
Naamini anachokifanya. Ila juu ya hilo tuachie muda utatupa majibu. Yes.
Amekuwa ni mwanamuziki ambaye yani hapoi. Hii inaashiria nini?
Kupambana kule nilikozungumza ndo huko.
Kwamba ni muziki wa mashindano ama ni aje?
Kupambana, anapambania anachoamini. Kama kuna watu wanaamini kwamba anashindana nao, na wao basi wajipange kwa ajili ya kushindana nao.
Wakina nani sasa?
Wao ambao amekaa nao kwenye chati huko, si wanafuatana fuatana mastaa wenzie na nini hapa na pale wapo. Hata wewe unajua na watu wengine pia wanajua kwamba kuna watu pia anapambana nao. Anapambana nao. Sehemu ya riziki ni sehemu ya kupambania. Yes, kwa sababu kuna vitu vingi binadamu wanatisha sana. Yaani Mungu hatishi. Unajua sema tunamuona Mungu kama anatisha kwa sababu si ni waovu. Mungu hatishi. Lakini binadamu ndo anatisha. Yaani sisi waovu ndo maana tunamuona Mungu anatisha. Lakini Mungu hatishi.
We
Tunatisha wanadamu. Yes, we Mungu ukienda tu unavyoenda fresh tena utamfurahia. Sasa anatishaje? Lakini binadamu wewe hata umfanyie jema la aina gani?
binadamu
Binadamu hata umfanyie jema la aina gani?
huyu mtu sio huyu.
Yaani itafikia mwisho tu atakuonyesha kwamba huyo ndio mwanadamu ameumbwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu ukimfanyia jema, unaona faida yako mwenyewe. Kwa hiyo anaotisha ni mwanadamu. Mungu anatupenda sisi, hawezi kututishia. Ametuumba mwenyewe kwa mapenzi, akatuwekea vitu kibao. Hawezi kututishia Mungu. Akutishie nini wewe? Nimekuumba kaishi, nimekupa vitu na uwezo. Unatengeneza mabarabara, unapita juu, unapaisha mandege kupitia viumbe vyangu njiwa nilowaumba mwenyewe. Unatengeneza matreni kupitia majongoo, manyoka nilowaumba mwenyewe. Nikutishe kwa lipi? Kwa hiyo wanadamu ndio tatizo kubwa la hapa ulimwenguni. Sisi tu wenyewe. Yes.
Wanadamu ndio tatizo kubwa.
Ndo tatizo kubwa la hapa ulimwenguni. Kuna vitu fulani mwenyewe anawaga anavifanya, mimi namfurahia, naona yes, anaelewa kwamba wanadamu sisi. Yes. Kwa sababu hata mimi naweza nikapishana na Harmonize hapo nikatoa hata hai afu akapangusa, si hasa hata asiitikie. Kwa sababu gani? Mfumo wa wanadamu tulivyojijengea wenyewe. Inawezekana yeye alikuwa yuko fresh kupokea salamu yangu mimi na kunisaidia na kufanya vile vitu, lakini sisi binadamu wenyewe jinsi tulivyojijengea, unamuonyesha na mwanadamu mwenzio ajiandae kuishi na wewe tofauti na mtu anavyofikiria. Binadamu sisi wenyewe ndo tatizo.
Unadhani deni kama hili linaweza likawa limemuathiri Harmonize kwa kiasi gani?
Alijamwathiri chochote
Hili deni hili.
kama wao wanavyofikiria. Rajabu hajaathirika chochote juu ya hili deni, limemuongezea tu kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu wewe unapomwambia mtu kama yule ameenda kukopa hela ukaanza kuhitaji milioni 300.
We.
Sasa milioni 300 hela ya kawaida, wewe uliokopa ni mtu wa kawaida kweli? Milioni 300. Yaani kitendo cha kusema milioni 300, yaani ungeniambia milioni 10 hapo kuna kitu kingekuwa kimefanya, yaani umekopa mpaka milioni 10. Sasa ina maana milioni 300 tafsiri yake kwamba yeye ana mipango ama ana asset ya kuweza kulilipa ili deni. Kwa hiyo hajaathirika chochote, kwa sababu ninachoamini bado yuko vile vile Rajabu kwamba ana uwezo wa kulilipa hilo deni. Hajaathirika chochote zaidi, amekuwa trending tu. Yes.
Kwa hiyo hili deni limemuongezea umaarufu.
Ndio kitu kilichofanyika. Watakuja baadaye, watakuja kubadilika tena, watakuja kusema kumbe alikuwa anatengeneza kiki baada ya kulipa.
Ndio maana nilikopa milioni 300, najiweza. Hata nikikaa zangu Mtwara hiyo milioni 300 nikala ming'oko yote na korosho pwa, nikarudi hapa mjini, naweza, na asset na mipango, tuseme ni miundombinu yangu ya kiufahamu, ya kiutendaji na ya wazi ipo, ina uwezekano wa kuclear milioni 300.
Kwa hiyo Mwamba alikopa kwa malengo.
Na malengo yake yako vile vile na hajapangua chochote na yuko vile vile. Ndio maana unamuona sasa hivi yuko gym, anakula zake, anaweka akili sawa, anaondoa stress, yani kama anafuta kelele zenu nyie akina Kibega. Mimi sina time na nyie. Ni kitu fulani hivi. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kwenda gym ni kufuta kelele.
Yani kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho kinaweka mwili sawa. Kwa hiyo yeye anavyofanya mazoezi, damu yake inachemka vizuri, anabadilisha mfumo fulani wa mzunguko hata wa mawazo yake. Sawa. Kwa hiyo hata kelele zenu ni vigumu kuziweka akilini kwa sababu mwili wake anaupa mazoezi, damu ina change, vitu vinakuwa tofauti, unabadilika kwa sababu afya nini wanasema mazoezi ni afya. Ukiwa na stress za ajabu ajabu hata afya inakuwa tatizo, ni rahisi kupata hata msongo au kukosa afya ya akili.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa nini yani unakuta labda mtu akipata shida, yani kwa mfano Kibega akipata tatizo, kuna baadhi ya watu wanafurahia. Kwa nini watu wanafurahi endapo mtu mmoja anapata shida?
Hao ndo wale ambao nimewazungumzia wabaya ambao hawapendi mafanikio yako. Kwa hiyo hata ukikuchoma msumari tu, ile nche ikachoma ya msumari kwenye mguu pap, akitoka hapo ataenda kwa Iza atakwambia ndugu yako kawekewa tego huko, sijeuli yule kawekewa tego huko, kakutana na bonge la kitu, kumbe kimsumari tu kimemchoma pale, jamaa akashtuka. Wanakuza lile jambo kwa sababu hawakupendi. Hao ni watu wenye husda, wenye husda. Ifikie time hivi vyombo vyetu vya habari tujaribu kuangalia hata kitu ambacho tunakipeleka kwenye jamii ni kitu cha aina gani. Tusiwe tunapeleka vitu ambavyo kesho na kesho kutwa jirani na jirani wanashikiana mapanga. Tujaribu kuangalia namna hiyo, sababu kuna vitu vingine havina maana.
Tufahamu kitu kwa kumalizia, kwa mtazamo wako Rahim Kibega, ulivyokaa na kutafakari, maadui wa Harmonize wanatoka upande gani, kati ya kusini, magharibi, mashariki ama upande upi? Naona umecheka kidogo, unaendelea kucheka,
Swali lako kwa sababu
unazidi kufurahi.
umenigaia sehemu nne ambazo hizo zote zinatoa maadui na wapenzi upande wake.
We adui,
Kusini kunatoa wapenzi na maadui, kaskazini kunatoa wapenzi wake na maadui, magharibi kunatoa wapenzi wake na maadui. Unajua ni sehemu zote zinamaliza mpaka mashariki. Kila sehemu ina moja, mbili, moja, mbili, anadokoa. Kwa sababu mimi naamini hakuna mkoa utakayompeleka sasa hivi Harmonize ukaniambia mkoa huo amepata watu watatu. Wingi unaweza ukatofautiana tu, lakini ni wingi. Utatofautiana. Kwa hiyo pale utatofautisha wapi wanampenda sana, wapi wanampenda kidogo.
natamani uzungumze neno moja kwa mwanamuziki Harmonize baada ya huu mkasa.
Neno langu mimi namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kumtangulia, azidi kumpa nyota, kwa sababu kuna nembo anaitumia pale Makonde. Hata miaka 10,000 mimi siwezi kuikataa Makonde kwa sababu sehemu yangu mimi ni Makonde. Kwa hiyo kile kitendo cha Makonde kinanifanya nizidi kumwombea yeye ili azidi kuistawisha tu ile kitu Makonde. Habari za maisha yake na mambo mengine mimi hainihusu, naangalia Makonde yangu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.